Andiko laanza kusema, ndugu mtazamaji, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena tupu, na Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema, na iwe kadhaa, ikawa. Kwa hivyo kinachotajwa hapa, Mungu akasema nini? Neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Swali linakuja sasa, je, alotangulia kati ya neno na mnenaji nani? Andiko limejibu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kisha ukienda kwa andiko la tatu, Mungu akasema, kwa kule kusema ikawa. Kwa hivyo neno la Mungu ni amri yake ambayo huitumia ili kufanya atakavyo. Kwa hivyo aliposema kuwe na nuru na kuwe na giza, basi ikatenganishwa baina ya nuru na giza. Nuru akaita mchana, giza akaita usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Ili tupate ufafanuzi, tunasoma Qur'ani katika sura 36 aya yake ya 82. Allah tabaraka wa taala anabainisha ndani ya Qur'ani akisemaje?
Suratul Yasin aya yake ni ya 82, ndugu mtazamaji, nasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia kuwa, basi mara huwa.
Amri ya Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo liwe, huliambiwa kun fayakun, kuwa, na linakuwa. Nini? Atumia neno. Neno tenda kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, alitakalo yeye huliambia likawa. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwe na miti ya sampuli sampuli, hakuweka nasari ya miche, bali aliamrisha na ikawa namna alivyotaka yeye. Alivyotaka kuumba roho zetu aliziumba alivyotaka yeye. Kuwa roho ya fulani ikawa, kuwa roho ya Mama Mariam ikawa, kuwa roho ya Nabii Isa ikawa. Sasa hoja ambayo ndugu zetu huleta kwamba neno ni Yesu inakuwa inakufa. Kwa nini? Kwa sababu hapo mwanzo Mungu. Kwa hivyo huwezi ukapata neno ila kwanza upate mnenaji. And in this sense, mnenaji ni nani? Ni Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Qur'ani inaweka wazi, anapolitaka jambo huliambia kuwa nalo huwa.